بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. ثم أما بعد، leo tuko sehemu ya tatu katika mlango wa 23, babu al-amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar. Nabda'u bil hadith al-khamis. Tunaanza na hadithi ya tano kwenye mlango ambayo ni sawa na 188 kuanzia mwanzo wa kitabu. Qala an ummi almu'minina Ummi Salama Hind binti Abi Umayya Hudhaifa radhiyallahu anha عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: إنه يستعمل عليكم أمراء فتعرفون وتنكرون، فمن كره فقد برئ، ومن أنكر فقد سلم، ولكن من رضي وتابع. قالوا: يا رسول الله، ألا نقاتلهم؟ قال: لا، ما أقاموا فيكم الصلاة. رواه مسلم. معناه من كره بقلبه ولم يستطع إنكارا بيد ولا لسان فقد برئ من الإثم وأدى وظيفته، ومن أنكر بحسب طاقته فقد سلم من هذه المعصية، ومن رضي بفعلهم وتابعهم فهو العاصي. حديث يبكي الإمام مسلم كان كتاب الإمارة، باب وجوب الإنكار على الأمراء فيما يخالف الشرع، حديث نمبر 1854. أم المؤمنين أم سلمة هند بنت أبي أمية ambaye ni Hudhaifa radhiyallahu anha, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, kwamba Mtume amesema, annahu qal, amesema salawatullahi wasalamuhu alayhi, innahu yusta'malu alaykum umara, hakika itafika zama mtaekewa watawala, mtaekewa viongozi. Maana yake hawa ni viongozi walioteuliwa na kiongozi mkuu, yani ili tuelewane vizuri, kama vile mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na mfano wake. Innahu yusta'malu alaykum umara, hakika mtateuliwa viongozi wawasimamie, mtaekewa viongozi wawasimamie. Fataarifuna wa tunkirun, taarifuna ba'd af'alihim limuwafaqatiha lisharia wa tunkiruna ba'daha limukhalafatiha laha. Fataarifuna wa tunkirun, kwa maana yako mazuri watakayoyafanya mtayakubali na kuyaona kuwa ni mazuri, watunkirun, na kuna mengine watayafanya ambayo ni mabaya, mtayapinga kwa mujibu wa sheria. Bimaana hawa ni viongozi ambao watakuwa na mema na watakuwa pia na maovu. Qala faman kariha faqad bari'a, yoyote ambaye atachukia huyu anakuwa ameepukana na huo uovu, hayumo katika wale ambao wanakubaliana na huo uovu. Faman kariha, atakayechukia, ay kariha biqalbi, kachukia kwa moyo wake, kwa maana lam yastati inkaran biyadin wala lisanin, hakuweza kuzuia kwa mkono wala kusema kwa ulimi. Faqad baria, ay baria min alithmi, huyu anakuwa amesalimika na madhambi yale maovu yanayofanywa na kiongozi, kwa kuwa yeye hawezi kuzuia kwa mkono wala kwa ulimi, lakini amechukia kwa moyo wake ule ubaya unaofanywa. Faqad baria min alithmi, huyu hana madhambi, ametekeleza wajibu wake. Waman ankara faqad salima, na yule ambaye atazuia sasa kwa uwezo alionao, ima kwa mkono au kwa ulimi. Waman ankara, Na yule ambaye atakataza huo uovu unaofanywa na mtawala, faqad salima, hakika atakuwa amesalimika na maasiya. Faqad salima ay faqad salima min al-ma'siyah. Qala walakin, lakini gogoro na tabu, man radiya wa tabaa, ni yule ambaye ataridhia huo uovu wa mtawala, bali naye akawa ni mfuasi. Kwa maana fahuwa al-asi, huyu naye atakuwa ni muasi. Walakin man radiya wa tabaa ay fahuwa al-asi, lakini atakayeridhia ubaya unaofanywa na kiongozi, watabaa, naye akafuata akaunga mkono kama wanavyofanya kiongozi anapokosea, wachilia mbali kuwa hatuwezi kusema, hatuwezi kuzuia kwa mkono, lakini tuonekane tumechukia. Bali watu siku hizi kila ovu wanalipigia makofi kuonyesha kwamba tunamuunga mkono, tuko na kiongozi wetu. La, kama huwezi kuzuia kwa mkono, huwezi kusema, basi chukia kwa moyo wako. Na kama unachukia, maana yake hutakiwi kumuunga mkono kwa namna yoyote. Walakin man radiya wa tabaa, lakini yule ambaye ataridhia uovu unaofanywa na akafuata huo uovu, akamfuata kiongozi, huyu ndiye mkosaji. Qalu, wakasema masahaba, ya Rasul Allah, ala nuqatiluhum, ewe mtume wa Allah, hawa si watu wa kuwapiga vita kwa haya maasi wanayoyafanya hawa viongozi wa aina hii. Kweli wana mambo ya khairi, lakini pia wana maasi, kwa nini tusiwapige vita? Qala la, bwana mtume akasema hapana, msiwapige vita. Ma aqamu fikum as-salah, madamu bado wanaendelea kusimamisha sala, pamoja na madudu wanayoyafanya, lakini kama bado wanaendelea kuswali, maana yake hawa bado ni Waislamu, bado ni sehemu katika nyinyi, pamoja na maasi walionayo, lakini msiwapige vita. Endeleeni tu kuwa nasihi, endeleeni kuwaombea khairi, lakini msiwapige vita. Ma aqamu fikum sala. Hapa katika faida muhimu tunazozipata, kwanza ni faida ya mnasaba wa hadithi hii na mlango al-amru bil ma'rufi wan-nahyu 'anil munkar. Hapa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anatuelekeza kwamba jambo hili adhim la kuamrisha mema na kukataza mabaya linatakiwa lifanyiwe viongozi. Viongozi wafanyiwe hilo pale wanapokosea, basi kwa yule mwenye uwezo wa kuzuia kwa mkono azuie, asiyeweza aweza kusema aseme, asiyeweza yote haya basi achukie kwa moyo wake. Lakini hapa tunapewa funzo la ziada, ili uonekane umechukia, usiridhie wala usifuate, usiridhie wala usifuate wala usiunge mkono. Kwa hiyo atakayeridhia na akaunga mkono, maana yake huyu hata daraja ya kuchukia bado hajaifikia. Lakini vile vile katika fawaid adhima tunaona umuhimu wa sala, na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi ja'ala salata huna hiya alfaisal baina alkafiri walmu'min, ameifanya sala hapa kuwa ndio kitenganishi, kitafautishi kati ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Anasema hawa viongozi msiwapige vita, ma aqamu fikum as-salah, madamu bado anaendelea kukuswalisheni, maana yake hawa bado ni Waislamu. Hii kama kuna faida tunapata basi ni kuonyesha jinsi gani ibada ya sala ni ibada muhimu sana sana sana. Na ndio maana wema waliotangulia ma kanu yarawna shay'an tarkaha kufrun illa sala, hakuwa na jambo kubwa ambalo wanaliona kuliacha ni ukafiri isipokuwa sala. Yani kwenye sala walikuwa hawakhtalifiani kwamba anayeacha sala huyu si Muislamu. Na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Ahadi ya tofauti iliyopo baina yetu sisi na wale wasiokuwa Waislamu ni sala. Anayeacha sala huyo tayari amekuwa kafiri. Kwa hiyo hapa tunaona umuhimu wa ibada ya sala. Alhadithu sadis, hadithi ya sita. عن أم المؤمنين أم الحكم زينب بنت جحش رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم دخل عليها فزعا يقول لا إله إلا الله ويل للعرب من شر قد اقترب.
Futiha al-yawma min radmi ya'juja wa ma'juja mithlu hadhi wa halaqa bi usbu'ayhi al-ibhami wallati taliha. Faqultu ya Rasul Allah anahliku wa fina as-salihun? Qala na'am idha kathura al-khabathu. Muttafaqun alayhi. Hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu al-Fitan, babu ikhraji Ya'juj wa Ma'juj, hadithi nambari 7135. Na Imamu Muslim kwenye kitabu al-Fitan vile vile, babu iqtirabu al-fitan, hadithi nambari 2880. Anayesimulia ni Ummul Mu'minin, Ummul Hakam huyo ambaye ni Bi Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam dakhala alayha fazi'an. Siku moja bwana mtume alimuendea Ummul Mu'minin huyu Zainab binti Jahsh akiwa amepata taharuki. Fazi'an, amepata taharuki kidogo, hakuwa katika hali ya kawaida, sura imebadilika mpaka imekuwa nyekundu. Na mtu mweupe akikasirika huwa anakuwa mwekundu, eh? Rangi ambayo haibadiliki ni rangi nyeusi tu. Yani mweusi akiwa na furaha mweusi, akikasirika pia mweusi. Ndio maana wanasema rangi nyeusi ndio rangi, hizi nyingine huwa ni cover tu. Tayib, dakhala alaiha fazi'an, bwana mtume alikwenda kwa Bi Zainab binti Jahsh akiwa amepata taharuki, yani muhmarra alwajh, uso wake umekuwa mwekundu. Akasema haya maneno kama vile kuna jambo limemshughulisha, la ilaha illa Allah, kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah, wailun lilarabi min sharrin qad iqtarab, ole wao Waarabu kwa shari ambayo imekaribia, wasipokuwa makini wataangukia pua. Na hapa amewataja Waarabu kwa kuwa Waarabu ndio wabeba bendera ya Uislamu, na yeye mwenyewe alikuwa Mwarabu. Kwa hiyo ina maana kama msingi utaharibika, basi ukuta huko utakuwa tayari umeshabomoka. Kwa hiyo kawataja Waarabu, lakini wakusudiwa ni Waislamu. Wailun lilarabi, ole wao Waarabu, min sharrin qad iqtarab, kutokana na shari ambayo imekaribia. Wasiposhikamana na la ilaha illa Allah watapata tabu. Futiha alyawma min radmi yajuja wa majuja mithlu hadhihi, leo umefunguliwa ule ukuta unaowazuia Yajuj wa Majuj mfano wa hivi. Wa halaqa bi usbu'aihi al-ibhama wallati taliha, akaunganisha kidole gumba na kinachofuata kidogo, kama tunavyoashiria hivi kidogo, yani umefunguliwa kidogo. Halaq hakadha. Faqultu ya Rasul Allah, taban tunajua Yajuj wa Majuj qaumun mufsiduna fil ard, hawa walikuwa ni viumbe waharibifu katika ardhi. Kwa hiyo bwana Dhulqarnaini wakati anatembea akiwa katika ziara yake akafika maeneo ambayo wapo Yajuj wa Majuj kama Allah alivyotueleza katika Suratul Kahfi. Alipofika Dhulqarnaini alikuwa mfalme huyu, Allah kamjalia uwezo mkubwa. Wale wakazi wa ule mji ambao wanasumbuliwa na Yajuj wa Majuj, makabila haya ni katika aina ya wanadamu, lakini hawa kidogo wana uwezo tofauti. Watu wakampa mashtaka Dhulqarnaini, qalu ya Dhulqarnain inna yajuja wa majuja mufsiduna fil ard fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Dhulqarnaini, afadhali umekuja, kuna hawa Yajuj wa Majuj viumbe wabaya sana, waharibifu hawa. Unaonaje tukupe kidogo kaposho ili uweze kututengenezea ukuta wasiweze kufika huku uraiani? Dhulqarnaini akasema hapana, mimi atuni tu zubar alhadidi, tengenezeni vifaa, nipeni watu wa kunisaidia, mimi sihitaji posho. Kwa hiyo vikaundwa pale vyuma, kila kitu, zege likakorogwa nini na nini, pakamwagwa ukuta wa nguvu pale. Kwa hiyo Yajuj wa Majuj kuanzia wakati huo wako kifungoni, hawawezi kuingia uraiani ili wafanye uharibifu. Na kila siku wanajaribu kuutafuna ule ukuta, wanabakisha kidogo ili waweze kutoka, wanasema kesho tutakuja kumalizia. Kesho wakija wamerudi pale pale, wanaanza tena upya.
Na itafika wakati ambao Allah atataka hilo litokee kweli, ukuta wataumaliza na watatoka, na kutoka kwao kuja uraiani ni alama katika alama za kukaribia kwa kiyama. Kwa hiyo Bwana Mtume anawatahadharisha Waislamu kwamba jamani, ukuta ule wa Yajuju wa Majuju wameanza kuumega, muda si mrefu wataingia uraiani. Faqultu, anasema Bi Zainab, nikamwambia Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, ya Rasul Allah, anahliku wa fina salihun, hivi tutaangamia kweli ile hali wapo watu wema miongoni mwetu? Sababu alisema wailun lilarabi min sharrin qad iqtarab. Akasema anahliku wa fina salihun, je, tunaweza kuangamia ile hali wamo wema miongoni mwetu? Qala na'am, Bwana Mtume akasema ndiyo, inawezekana. Idha kathura alkhabathu, pale utakapokithiri uovu. Inawezekana mkaangamia hata wema wamo baina yenu pale utakapokithiri uovu. Na alkhabathu imefasiriwa kwa maana mbili. Alkhabathu kwa maana al-a'malu alkhabitha, pale atakapokithiri matendo maovu, na alkhabathu bimaana albasharu alkhabith, pale watakapokithiri watu waovu. Kwa hiyo yanapokithiri matendo maovu kwa watu ambao hata kama watakuwa ni Waislamu, hawa wanajitengenezea mazingira ya kuangamia. Lakini pia wanapokithiri watu waovu, watu ambao si Waislamu, pia umma unaelekea kuangamia. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi ametahadharisha kubaki kwa Mayahudi na Manaswara na washirikina fi jazirati al-Arab, katika bara Arabu huko, na akasema kabisa katika mlango wa kutoa tahadhari, akhriju al-yahuda wan-nasara min jazirati al-arab, watimueni Mayahudi na Manasara katika bara Arabu, ili hili bara libaki kuwa ni salama. Kwa hiyo kupatikana kwa watu waovu sehemu ambayo kuna watu wema inawezekana ikawa ni sababu ya kuangamia, kama ambavyo kupatikana matendo maovu kwa watu ambao haijalishi ni Waislamu au si Waislamu ni sababu pia ya kuangamia. Nini maana ya hii hadithi na mnasaba wake kwenye mlango huu? Maana yake ni kwamba yanapokithiri maovu na watu wakayanyamazia, basi inapokuja gharqa inawakusanya wote. Kama ambavyo wanapopatikana watu waovu na watu wakaacha kuwalingania, ni sababu pia ya umma kuangamia. Kwa hiyo kupatikana kwa watu wema katika jamii haitoshi, wawe ni wema ambao wanaamrisha mema, wawe ni wema ambao wanakataza maovu. Wattaqu fitna la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, iogopeni fitna na mtihani ambao hautowasibu waliodhulumu tu. Adhabu ya Allah inapoteremka haiwasibu waliodhulumu, bali hata waliofanya kheri lakini walinyamazia zile dhulma, na wao watakombwa na hiyo adhabu. Kutofautishana ni siku ya Kiyama. Kwa hiyo panapopatikana watu wema, athari yao ionekane kwa wengine, kwa kuwakataza maovu na kuwaamrisha mema. Lakini vile vile hadithi imetuthibitishia uwepo wa Yajuju wa Majuju, annahu laysa min nasji alkhiyal, na kwamba habari za Yajuju wa Majuju si habari tu za kutunga, bali ni habari sahihi, na kwamba hawa viumbe wapo kama Bwana Mtume kawataja. Huu ni ushahidi kwamba ni viumbe ambao wapo, na taban tunajua kwamba wametajwa yani zaidi ya mara moja ndani ya Qur'an kuthibitisha uwepo wao, na ni viumbe ambao kama tulivyoeleza ni alama katika alama za kukaribia kwa kiyama. Watadhihiri fi akhiru zaman, na watafanya ufisadi katika ardhi, na wanadamu wa kawaida hawawezi kupambana na Yajuj wa Majuj. Taban hawa watadhihiri wakati tayari Nabiullahi Isa yupo. Nabiullahi Isa naye atateremshwa akhiru zaman akiwa ni alama katika alama za kiyama, eh? Tunalitambua hilo. Kwa hiyo wakati tayari ameshateremshwa ndo wanafunguliwa hawa Yajuj wa Majuj. Yani kila wanachokiona wanakiharibu. Binadamu watashindwa kupambana nao. Allah Azza wa Jalla atamwamrisha Mtume Isa aondoke na watu wakajifiche huko milimani. Alafu wale Yajuj wa Majuj Allah atawaangamiza kwa namna ambayo tumeelezewa katika Athar. Baada ya hapo nafikiri itakuja mvua itasafisha ardhi, ndio watu watateremka milimani waje waendelee na maisha ya kawaida. Kwa hiyo ni sehemu katika alamatu saa al-kubra, zile alama kubwa za kiyama. Alhadithu sabi', hadithi ya saba. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala: إياكم والجلوس في الطرقات. فقالوا: يا رسول الله، ما لنا من مجالسنا بد نتحدث فيها. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: فإذا أبيتم إلا المجلس فأعطوا الطريق حقه. قالوا: وما حق الطريق يا رسول الله؟ قال: غض البصر وكف الأذى ورد السلام والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. متفق عليه. حديث يعني بكى الإمام البخاري كون كتاب المظالم باب أفنية الدور والجلوس فيها، حديث نمباري 2465. Na ameipokea vile vile al-Imam Muslim kwenye kitabu Libas wa Zina babu nahyi anil julusi fi turuqat, hadithi nambari 2121, 2121. Anayesimulia hadithi hii ni Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi qal, amesema Mtume: iyyakum, tahadharini, jiepusheni, waljulusa fi turuqati, na kukaa njiani, vijiwe hivyo, vijiwe vilivyopo mtaani huko njiani. Iyyakum ay ihdharu aljulusa fi turuqat, ay wahadhirukum min aljulusi ala turuqat, na kutahadharisheni kukaa majiani, sababu kukaa vijiwe hivyo njiani vinapelekea matatizo mengi, ikiwemo pia kuwasema watu. Anaweza akapita mtu akawa ndo mada, anayekwenda anayerudi, lakini mara nyingine inakuwa ni sababu pia ya kuangalia yale yasiyofaa. Kwa hiyo Bwana Mtume akataka kufunga huo mlango, akawakataza masahaba kwamba epukaneni na maskani. Faqalu, wakasema, ya Rasul Allah, ma lana min majalisina buddun, hapa itakuwa umetutia kilema. Hivi vikao sisi kwetu ni vitu muhimu sana. Natahadathu fiha, tunakutana na tunazungumza, tunabadilishana mawazo hapa na pale. Kwa hiyo ni vikao muhimu, vijiwe vya kahawa hivi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume akasema, fa idha abaitum illa almajlisa, ikiwa mtakataa kwamba lazima muwe na hizo maskani zenu, fa'atu at-tariqa haqqa, basi ipeni njia haki zake, msikae. Lakini mnapoamua kukaa, zingatieni haya yafuatayo ambayo yanaitwa haqqu tariq, haki za njia. Qalu wama haqqu tariqi ya Rasul Allah, wakamuuliza ewe Mtume wa Allah, ni zipi hizo haki za njia? Unapokuwa njiani kwenye kijiwe chako ndo maskani yako, mnakusanyana hapo, mnazungumza na wili matatu, basi haya yanakuhusuni. Wama haqqu tariqi ya Rasul Allah, ni zipi haki za njia ewe Mtume wa Allah? Qal, Bwana Mtume akasema, la kwanza, ghaddu albasari, kuinamisha macho, msiangalie msiotakiwa kuangalia. Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim. Na ghaddu albasar maana yake si kuangalia chini. Ghaddu albasari ni kuto kuangalia kisichofaa kuangaliwa, ndio inaitwa ghaddu albasari. Tunaelewana? Sababu lengo si kuinamisha tu macho ukaangalia pale unapokanyaga. Lengo ni kwamba usiangalie kile ulichoharamishwa kuangalia, hata kama kiko hapo chini ya mguu wako. Hii ndio inaitwa ghaddu albasari, kuinamisha macho, kwa maana uyainamishe usiangalie cha haramu. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza, na watu wa vijiweni hili hawaliwezi. Maana katika watu hodari kusindikiza ni watu wa vijiweni. Yani atampokea kuanzia anakuja, anamsindikiza mpaka anamalizia. Tena mara nyingine watu wanashtuana, bana, umeona kitu hiyo? Basi watu wote kushoto geuka, wanasindikiza pamoja. Kwa hiyo kama hii ndio tabia yao, maana yake sharti la kwanza lishawashinda, kijiwe kife.
Ghaddu albasari, kuinamisha macho. Haki ya pili, wa kafu aladha, na kuzuia kero. Kafu aladha, kuzuia kero, iwe kero ya kauli au kero ya fi'il. Kero ya kauli kama vile kumzungumzia mtu anapopita au kusengenya au mfano wake, na kero ya kitendo kama vile watu kuweka maskani mpaka wakawa wanazuia wapita njia, wanakosa pa kupita, wengine mpaka wanaona kwa nyumi ile, hususan wanawake, nitapitaje pale? Kwa hiyo inakuwa ni kero kwa kweli. Kwa hiyo hii haki pia izingatiwe, kaful adha, watu wazuie ndimi zao wasiseme maneno machafu katika vile vijiwe, wala wasifanye matendo ambayo si sahihi. Haki ya tatu, raddu salam. Qala wa raddu salam, na kuitikia salamu. Anapopita mtu salamu alaikum, muitikie. Na kutoa salamu ni sunna, ila kuitikia ni wajib. Wa idha huyitum bitahiyya fahayyu bi ahsana minha au rudduha. Sababu ni katika sunna anna almara yusallimu ala aljalisi, atembeaye anamsalimia aliyekaa, kama ambavyo mkubwa anasalimiwa na mdogo, alaysa kadhalika, na anayetembea anamsalimia aliyekaa, na mmoja anawasalimia wengi, wa hakadha. Kwa hiyo mtu anapopita pale akisalimia, mnatakiwa muitikie salamu, assalamu alaikum wa alaikumus salam. Na watu siku hizi wamechoka mpaka kwenye salamu, assalamu alaikum salam, yani hujui kaanzia wapi, wasikia tu sin na mimu huko mwisho, salamu alaikum salam, aitikia vizuri, wa alaikumus salam. Sasa mara nyingine wanaosalimia pia salamu wazibananga, na wanaoitikia pia wanazibananga. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum ndo nini? Sema assalamu alaikum, so assalamu alaikum, alafu anaitikia naye aitikie wa alaikumus salam. Sasa wengine hukatisha kabisa, salamu alaikum salam, ile kisa cha Ibrahim, dhaifu Ibrahim, salamu alaikum salam, aitikia wa alaikum assalam. Wengine nafikiri kwa kutokujua wanasema wa alaikum islam, wa alaikum islam, wa alaikum islam, wa alaikum islam. La, wa alaikum assalam, hakuna wa alaikum islam, wa alaikum assalam. Na tunajua assalamu alaikum thawabu 10, wa rahmatullahi 10, wa barakatuhu 10, almajmu' 30. Kwa hiyo namna bora zaidi ya kuitikia kwa yule ambaye atakwambia assalamu alaikum, itikia mpaka mwisho, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, ili wewe upate 30. Na hii ndiyo kujibu kwa namna nzuri. Alipoishia wewe unaongeza kama bado hajafika mwisho. Waraddu salam, na kuitikia salam. Qala wal amru bil ma'rufi, na katika haki za njia ni kuamrishana mema. Muamrishane mema nyinyi kwa nyinyi, lakini muwe sababu ya kuamrisha wema wale ambao tofauti na nyinyi watakaopita pale mkaona kuna maasi yanafanyika. Pita mtu anavuta sigara, unachukua wajibu huu wa kuamrisha mema na kukataza mabaya. Qala wanahyu anil munkari, na kuzuia maovu, kama huu mfano wa sigara ambao nimeutanguliza mathalan, au mfano wake. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo Bwana Mtume kayataja ikiwa ni haki za njia. Wale ambao wataweza kuyatekeleza haya basi ruhusa, lakini kama hawawezi hata kwa moja, kikao hicho kinakuwa ni marufuku. Ashahid min alhadith wal amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar, na kwamba hili ni jambo ambalo linatakiwa lienee, watu kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Hapa tulipofika leo panatosha. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza na hadithi ya 8. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.